Katika miaka 20 mfuko umepita katika hatua mbalimbali, lakini mfuko bila wananchi hauwezi kuwa sawa sawa. Sasa kwanza, kwa nini tumekuja Pongwe? Halmashauri ya Tanga ina vituo vya afya vitano na kuendelea, lakini tuliona sababu ya kuja Pongwe ni kwa sababu ya idadi ya watu wanaohudhuria Pongwe na uhitaji walio nao mkubwa. Pongwe iko nje kabisa ya mji kama mnavyoona, lakini hii mfuko umeamua kurudisha kidogo kwa wananchi kwamba mfuko wenu umefanya hili, lakini eneo tunalotaka kukazania zaidi ni kuboresha. Tumeweka mashuka ili mwananchi wa kawaida aliye mwanachama wetu ambaye sio mwanachama wetu anapata zile huduma, analala mahali pazuri. Lakini pia ni kuonyesha chombo chao bima ya afya inarudisha kwa wananchi, kwa sababu mashuka sio bure, yamenunuliwa, lakini yameenda kwa mwananchi ili aweze kupata huduma bora. Na Pongwe iko mbali na wilaya, iko mbali na mjini, lakini inahudumia kata karibu mbili au tatu ziko huko, pamoja na wilaya ya Muheza ambayo pia wagonjwa walio wengi wanakuja kupata. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa. Lakini pia umeona hata mapato yake yameshuka. Lakini nadhani mmetembelea, sisi tulikuja kutembelea na kuona hali ya vitanda, mmeviona vilivyo na mashuka yalivyo. Tunatamani watu wapate mahali pazuri na wajivunie chombo chao bima ya afya.
Kwa leo tuko katika kituo cha afya cha Pongwe ambako tumepokea msaada wa mashuka 80 kutoka kwa wadau wetu wa bima ya afya. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru sana wadau wetu wa bima ya afya kwa msaada huu mkubwa ambao tumeupata. Kwa kiasi kikubwa katika vituo vyetu vinavyotoa huduma za afya tuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo, hasa kuhusu bidhaa za afya na bidhaa shirikishi ambazo zinatusaidia katika kutoa huduma. Mashuka ni moja ya bidhaa ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya maisha ya wagonjwa, hasa wale ambao wanalazwa. Kama tunavyofahamu kwamba wagonjwa wanatakiwa walale katika maeneo ambayo yako salama na ni nadhifu. Shuka tu ukaona ni jambo dogo, lakini siku ukiingia wodini pale tu unapoingia utatamani ulale kwenye shuka ambayo ni safi na kitanda ambacho ni kisafi. Kwa hiyo kwa msaada huu wa bima ya afya inaonyesha moja kwa moja kwamba ni wadau wa bima wa huduma za afya, na kwa hiyo pia tunaomba kila mmoja ambaye ataguswa kwa namna yake ya pekee aweze kutusaidia haya mashuka kwenye kituo chochote cha kutoa huduma za afya.
Niwaombe wananchi wa Pongwe, niwaombe, maisha yetu tunayajua, na sisi ambao huwa tunategemea shughuli za kilimo, fedha zetu ni za msimu. Kuna msimu una fedha, kuna msimu huna fedha. Sasa kama tutajenga tamaduni, ule msimu wenye fedha unajua kama wewe baba unataka kujiunga na wenzio na kwenyewe kuna kifurushi chako, huwezi basi hawa lika ambayo tunaona ndio waathirika kwa kiwango kikubwa, unaweza wao ukawalipia hiyo fedha wakapata uhakika wa kupata matibabu. Ukienda hospitali yoyote, matibabu sasa ni gharama. Leo tumekaa hapa na tupo bahati nzuri kwenye kituo cha afya. Unapotaka kujiandikisha kuna gharama ambayo inatakiwa utozwe. Unapotaka kwenda kupata ushauri kwa daktari kuna gharama ambayo inatakiwa uilipie. Unapotaka kwenda kwenye kipimo kuna gharama. Unapotaka kwenda kubeba dawa kuna gharama. Kwa hiyo awamu moja ya mtu mmoja unawezekana ukajikuta umeingia hospitali mpaka unapotoka umetumia zaidi ya 30,000 au 50,000 mtu mmoja, na hiyo ni mara moja. Inawezekana mtu huyo huyo akaletewa shida mara tatu, mara nne, mara tano. Unajikuta gharama unayotumia ni kubwa sana. Niwaombe ndugu zangu wa Pongwe, tuna bima ya afya, ni vyema tupate fursa ya sisi wenyewe kuona ni namna gani tunaichangamkia fursa hiyo.
Lakini kuna yule ambaye anaona huku siwezi, serikali haikukuacha hivi hivi. Kuna utaratibu mwingine wa bima ya afya iliyoboreshwa na yenyewe ipo kiserikali, kuna gharama yake, ukilipia tu hiyo na yenyewe inakupa uhakika wa wewe kupata matibabu. Nipo hapa ninataka kuwakumbusheni, siku zote magonjwa huwa hayapigi hodi. Ugonjwa unapokuja huwa unatazama na sijui una macho, yaani ukiona siku una shida ndo huo unaanza. Ni waombe wananchi wa Pongwe, oneni umuhimu wa kuwa na bima za afya. Ukifanya hivyo unajitengenezea utaratibu wa uhakika wa matibabu wewe siku zote kwa mwaka mzima, na gharama yenyewe wala sio kubwa. Shida tumekuwa waoga, na tuwashukuru wenzetu wameenda mbali. Saizi ukiwa mkulima una uwezo wa kupata ofa kupitia shughuli zako za ukulima ukapata bima yako. Umekuwa mfugaji unaweza ukapata huko. Unataka kujiunga kama wewe mtu binafsi, na yenyewe kuna utaratibu wake. Niwaombe, oneni umuhimu wa kuwa na bima hizi za afya.